Mzizi, karibu sana kaka.
Mimi nimeshakaribia.
Vipi mvua huko yakusumbua?
Bwana. Mimi ninaposikia maswala vipi unaitwa na kambi, basi maswala ya mvua yamekuwa madogo sana.
Mhm. Ukisikia undugu ndo huo kaka, na ukisikia kushibana ndo hivyo eh?
Unaona eh? Unaona eh?
Eh, nakushukuru sana kwa kunijali na kuitikia wito wangu. Ndio.
Haya bwana, mimi nimeitikia wito.
Basi sije kaa hadithi ya mwezi majamvi yako. Kaka, tumeanza siku nyingi kuhangaika mimi na wewe. Na wewe ndo msiri wangu. Wewe ndo wangu wa karibu. Wewe ndo msiri wangu. Tumetoka mbali kaka.
Sawa sawa sawa.
Eh? Tumeingilia huku tukaingia tukatoka mpaka leo tuko tunaendelea kuishi. Wewe ndo kila kitu. Sasa nimepata tetesi kwamba kuna misitu ya hapa karibuni, kuna milima kule, kuna mali kaka. Kuna tunu pale kaka, ambayo tukafanikiwa kuitoa pale. Tunahama hapa tunahamia sehemu nyingine mpya kabisa katika maisha yetu kaka.
Eh?
Kabisa kabisa. Sasa nikasema siwezi kuacha hivi nihangaike mwenyewe peke yangu wakati wewe mtu wangu wa karibu upo, nije nikufahamishe swala hilo.
Sawa sawa.
Tatizo liko sehemu moja tu. Msitu ule hauingiliki. Una masharti yake. Na moja kati ya sharti kubwa sana, tutoe kafara. Lazima tumwage damu kaka. Na kafara hiyo sasa si ya kuku, si ya mbuzi, si ya kondoo, wala si ya ng'ombe. Inatakiwa damu ya binadamu mwenzetu.
Unasema?
Eh, kaka. Sasa nikaona kwa hilo ndugu yangu nikuite tupange hapa na jambo linawezekana kaka, katika mambo ya utajiri inawezekana hilo. Eh?
Bwana Kambi,
Naam kaka.
wewe na mimi tumetoka mbali sana.
Sana.
Tumefanyana mambo makubwa,
Kabisa kabisa.
lakini kwa mwito huo na hayo maswala unaniambia, mimi siko tayari.
Ndio kaka. Eh?
Siko tayari.
Ah, kaka msiki, unanitenga leo? Unanitenga kaka?
Bwana Kambi, sio nakutenga.
Eh.
Tuue kwa sababu ya mali.
Ah, kaka. Wewe hutoshuhudia utawapa kazi vijana tu wafanye kazi hiyo. Eh? Kaka Msisili.
Tena nasema hivi,
Eh.
kama maelezo yenyewe ndio hayo,
Ndio hayo kakangu.
kuanzia leo rafiki yetu.
Ah ah, Msisili haifai kusema hivyo kaka.
Mimi nasema umekwisha bwana.
Bwana Msisili unanitenga leo? Unanitupa kweli katika swala kama hilo? Swala kuhangaikia maisha. Eh?
Sasa bwana, tutaua vipi kwa sababu ya mali tu ndugu yangu? Tuue kweli vipi? Tunaua tu, tuue kweli?
Kwa hiyo kaka unanifanyia mjinga, nimekupa siri, nimeshakutolea siri namna hiyo, sio?
Bwana, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri bwana.
Hapana kaka.
Iwe siri si siri, kwa heri bwana.
Lakini sasa unakwenda kuna mvua huko nje.
Hapana, hapana bwana, acha niloe bwana, kwa haya, acha niloe.
Msisili, Msisili. Shuba miti.
Oh. Oya.
Nakusikiliza.
Sasa nakuaje?
Ndo nakusikiliza wewe mpenzi wangu.
Si unajua mwenyewe. Kale kamzigo kale.
Mzigo gani?
Sikale kamzigo ulikokuwa umeniambia kale. Kufanya biashara za matunda.
Ah. Unajua nini? Mimi huwa nina mambo mengi sana kichwani. Kwa hiyo nilikuwa nimepitiwa kidogo. Yaani tuseme nilikuwa nimesahau kidogo. Lakini usijali, ngoja nimalizie hapa. Ngoja nimalizie kidogo. Hiyo inaitwa express, unajua naokoa muda. Sasa mbona kama una mawazo sana?
Sina mawazo. Na kama mawazo yapo basi ni kwa ajili yako.
Basi punguza mawazo. Ila fumba kidogo kwanza macho.
Nifumbe macho. Wataka kunifanyaje? Kuniua? Wataka kunifanyaje?
Wala sikuui, nikuue tena mpenzi wangu ili iweje? Basi utabasamu vizuri. Ah, hujafumba.
Nimefumba bwana.
Hujafumba bwana, unaniongopea.
Serious nimefumba.
Haya na.
Lakini angalia usije ukaniua hapo
Sikuui bwana na wewe.
au umefumbua macho nimebaki peke yangu hapa.
Fumbua.
Wow. Usijali.
Eti eh?
Ndio maana nakupenda sana ujue. Kwa mambo mengine
Oh. Nimefurahi.
sana.
Yaani siwezi nikaondoka bila kukupa hela, nisikupe tena.
Au sio?
Kwanza nitakuwa sijakutendea haki.
Na ndio maana mara zote Mungu akatukutanisha mimi na wewe kwa sababu nyota zetu kwanza zinaendana.
Umeona eh?
Alafu wewe ndo malkia. Alafu hakuna mwanamke mzuri isipokuwa ni wewe. Alafu mimi sisikii wala sioni wala sisikii hata la mnadi swala.
Eh, usimalize sana utaenda kwenye uongo tena.
Alafu poa bwana, poa.
Ila mimi ngoja nikuache saizi.
Alafu kweli mwenzangu wai. Wewe ungefanya uende kwa sababu ni kweli kaka yako yule nakumjua.
Na alivyokuwa chizi yule.
Hivi kwa nini usimwambie babako kidogo akawa anamwambia apunguze ukali?
Yaani unajua nini baby? Baba yangu na mama yangu wote wanamsupport yeye. Yaani kiasi kwamba mle ndani nakosa amani. Yaani mimi nikiongea kidogo tu wote wananifukia. Yaani kila ninachokiongea kwao ni pumba. Siongei kitu cha maana mle ndani. Yaani wananifokea wote. Yaani wanasimama hivi kabisa.
Sasa ujue siku asijakakupiga akakutia kasoro, mimi nikifika pale nitalianzisha tembwili siku hiyo mpaka nishangae. Ndio maana yake wewe, mimi siwezi nikakubali wewe kutetea madonda na kati mimi nimependa hichi kitu hakina hata madonda. Haya kutetea madonda usoni na kuwaje?
Umeona eh?
Wewe mwache.
Basi ndio hivyo.
Yaani chukulia mwanangu.
Hapa kwenyewe inabidi nivizie njia za kupita ili nisikutane naye njiani, maana kwa aliko saizi ananitafuta, ananisaka vibaya.
Mzee mwenzangu. Haya, hivi hali ya hewa mwaka huu unaionaje?
Naona hii inakuja vizuri kweli.
Ah? Maana mimi sikutegemea kama itanyesha mvua mwaka huu. Maana imenyesha mpaka vimaji bwelele kabisa.
Hiyo ni bahati hiyo sasa.
Lakini inawezekana mwaka huu ukawa neema huu. Ah, bwana Mswahili.
Naam.
Karibu sana bwana Mswahili.
Asante mzee.
Karibu kaka.
Shikamoo mzee.
Marhaba, habari gani zaidi?
Ndio, salama.
Karibu sana.
Asante sana. Shikamoo.
Alafu jambo nzuri za nyumbani.
Salama tushukuru. Kwema, kwema kabisa baba.
Karibu tupo.
Ngoja nikakupia kigoda mara moja.
Hapana, sio mkaaji baba. Kweli wala sio mkaaji kabisa.
Ah, bwana wewe.
Kwa nimepita tu hapa nikusalimia, wala sio mkaaji mzee wangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Yaani sina neno mimi na wewe tena.
Sawa bwana. Kijana wetu huyu.
Kijana wetu.
Ndio mzee.
Huyu kijana wetu kweli huyu. Anafaa huyu.
Ndio, ndio.
Unamuona eh?
Namuona huyu.
Nashukuru mzee. Basi haya mzee. Shukrani.
Baadaye.
Haya, haina neno.
Asante sana.
Alafu ile issue pia nitakuja baadaye, tutakuja tuimalizie.
Hakuna wasiwasi.
Haya.
Bwana, kijana huyu katika huu mtaa hakuna sana.
Ndio.
Mimi nikiona matatizo kidogo tukaingia.
Sawa.
Eh?
Hata na mimi namuona hivi.
Unamuona eh? Ah, bwana Mwenzetu amezaa pale.
Dalili yenyewe inaonyesha.
Eh?
Dalili yenyewe inaonyesha.
Tabasamu basi. Umependeza.
Umeridhika?
Ya, nimeridhika.
Yaani kuna unaponiona siku zote uridhiki tu mpaka nipige picha.
Yaani mara nyingi nikiwa na wewe huwa siishi hamu. Mimi naona kifuatacho nimuite dada wa vyumba atuuzie chumba.
Hivi.
Kweli.
Yaani kwa leo siko tayari kabisa yani.
Kweli usinifanyie hivyo.
Kwani siku zote nakuuzia? Ni leo tu.
Nikwambie kitu. Yaani ni sawa na kufa kwa kiu baharini hali ya kuwa maji unayaona. Huo utakuwa ni uzembe.
Nalifahamu hilo lakini na mimi pia nina haki ya kujitetea kama leo siko sawa.
Hebu nisikize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja kijana. Sawa eh? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi?
Hapana.
Hivi saa hizi ni saa ngapi? Usiku wote huu yule binti hajarudi nyumbani, mimi nafanya kazi ya kumtafuta. Mimi nakuwa mwenda wazimu, sina shughuli nyingine ya kufanya, si ndio? Sasa kama hivi vitu ndivyo vinavyomlagai, basi kunywa wewe, kunywa. Kunywa mshenzi wewe. Yaani wewe mpuuzi wewe, wewe mpuuzi wewe. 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 Yaani mimi sielewi nikupe adhabu gani.
Blaza, nisamehe blaza, utaniua bure lakini.
Sijui nikupasue, sijui nikupasue. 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 Yaani unajua, nisikize kitu kimoja. Mimi sio mtu mwepesi hata siku moja. Na wala sichezewi na wapuuzi kama nyinyi ndani ya maisha yangu hata siku moja. Na sasa nakwambia. Sawa, kama humo unanisikia mimi, nakwambia mbele ya watu wanaonisikiliza mimi. Mama yako atakulilia. Mama yako alikuzaa atakulilia. Na ndio hapo utakapojua kama TV video au kompyuta.
Eh bwana. Mbona nakuona leo hauko sawa vipi bwana? Eh?
Mzee wangu kidogo nina matatizo.
Eh.
Kwa nimekufuata hapa ili tuweze kuyazungumza.
Ngoja basi kwanza nitoe kigoda tukae chini tuongee. Tuongea wima bwana. Na hapa kwetu.
Sasa.
Karibu bwana. Ngoja nikuwekee bwana. Kaa bwana. Kaa. Ndio bwana Mswahili. Sasa nyumbani.
Nyumbani nashukuru.
Ndio, kuliko.
Kwema, lakini si kwema sana.
Si kwema sana vipi?
Yaani kwa kifupi mzee wangu, ila utaniwia radhi kidogo kwa sababu labda naweza nikakueleza mambo ambayo hayako sawa sana kwako.
Bwana Mswahili, wewe na mimi tena?
Ndio.
Wewe ongea tu mwana.
Sawa.
Endelea.
Lakini na kitu kimoja. Kuna yani mimi nina mwenzangu, yani kuna mwanamke ambaye ni mchumba wangu na nina matarajio Mungu akipenda basi aje kuwa mke wangu. Lakini sasa ubovu uliopo mzee wangu, kila yani ninapojitahidi kuwa na yule binti ana kaka yake. Kaka yake yani amekuwa ni mtu ambaye akinikuta naye yule dada yake mara ananitimua, ananichukia, ananitishia, yani kiukweli mimi nakuwa nakosa amani. Umeona? Sasa kila nikifikiria nitafanikiwa vipi, nitafanikiwa vipi, nikaona ngoja kwanza nije kwako. Labda unaweza ukanieleza njia nipite huku nipite huku ili nifanikiwe. Alafu ukiangalia yule mwanamke mimi nampenda sana.
Sawa. Unajua bwana, huyo kaka yake kuwa mkali yuko sahihi. Unasikia bwana?
Uko sahihi, lakini ila wahenga siku zote wanasema mwenye dada hakosi shemeji. Hata mimi pamoja dada yangu kafa nilikuwa na shemeji yangu.
Ndio.
Kila mtu mwenye dada lazima awe na shemeji. Wewe hujajitokeza kwa wazazi wake. Sasa ndio maana huyo kaka mtu amekuwa mkali. Yaani yeye akili yake anachelewa kwamba wewe unaweza ukamchezea tu huyo dada yake afu ukamtupa. Haki ndio nyinyi vijana ndio kazi yenu hiyo. Unachezea unatupa, unachezea. Sasa yeye tena lazima awe mkali, anaamia. Lakini kama ukijitokeza kisheria, aka huyo atakuwa rafiki yako kabisa, mnaongea tena shemeji shemeji tu.
Sawa. Sawa mzee, na ndio maana mara zote unasema mtu mzima dawa.
Sawa sawa.
Umeelewa? Mimi pia ndio maana nikakaa nikafikiria nikaona ili nikimfikishia mzee wangu kwa namna yoyote ana uwezo wa kunitatulia ama kunieleza njia yoyote. Umeona? Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana kwa hilo. Nashukuru tena nashukuru sana.
Tumeshukuru eh?
Ila kitu kimoja, ingawaje haya yote umenieleza, lakini yule kaka yake unajua ni mtata sana. Yaani ni mtu ambaye sidhani hata hiyo siku nitakapokuwa naenda, japokuwa niko tayari nimejikamilisha, nataka nionane na wazee wake, kama ataniruhusu nipite katika lile geti.
Unajua bwana Mswahili, wewe utapojipanga ukiwa tayari tu, una watu kama sisi, unanituma mtu kama mimi, nakwenda pale naonana na wazazi wake, mambo yote baridi kabisa eh?
Ah. Sasa hapo saizi nimekuelewa. Sasa mimi mwanzoni nilikuwa najua labda nijipange mimi mwenyewe nipite pale, maana nikawa na wasiwasi sasa kuja kukutana naye tena, kwa sababu asijakajua bado naendelea kumfuatilia yule dada yake nimchezee labda kama anavyojua.
Umenielewa eh?
Lakini mimi sipo hivyo mzee, mimi nataka wife sasa hivi.
Basi hakuna tatizo hilo eh?
Eh. Basi ila neno mzee wangu.
Mswahili.
Eh.
Basi bwana, wewe nitumie mimi,
Ndio. Ndio. Mimi nitakutumia.
hakuna matatizo yote. Ni mtu wako bwana.
Ah.
Kifika pale tunatoa mali, basi tutakuwa tumeshamaliza kazi, unachukua goma unaweka ndani, kwisha.
Au sio?
Haya bwana, asante bwana.
Sawa. Lakini sasa na mimi ngoja basi nifanye kwanza taratibu taratibu, nijiandae kila kitu, nikihakikisha niko fresh, niko safi, ili nikupe uende ukanifanyia utaratibu.
Sawa sawa.
Mimi nataka wife sasa hivi mzee wangu.
Na umeshafika bwana, mtu ndevu tena kama hizi bwana.
Ingawaje nazipiga wembe lakini nataka mke sasa hivi.
Unataka mke sasa? Haya bwana Mswahili, na mimi tena najiandaa natoka eh bwana.
Haya. Basi haina neno mzee.
Haya bwana, asante.
Haya.
Kajipange tu bwana.
Haya.
Nikimuona farijika mimi najisikia napata raha kadhalika tena jivunia furahika changamka naponyangalia upendo wake tabasamu na jichoni.
Ah.
Naam.
Mzee. Ah, naam.
Mswahili, marhaba, habari gani zaidi?
Shikamoo mzee. Salama kabisa nashukuru.
Unajisikiaje bwana?
Na mimi niko sawa kabisa yani.
Ndiyo bwana, ndiyo.
Huu mguu ulikuwa kwako baba.
Sasa mimi bwana, bahati mbaya naenda kwenye msiba hapo, ukipita ikona nyumba kama ya tano hapo pana msiba kidogo. Sasa naenda kuwapa pole, halafu nirudi nyumbani.
Ah, kumbe kuna msiba.
Kuna msiba hapo hapo jirani tu, ukipita kona hivi basi kuna msiba.
Mimi nilikuwa sijui.
Basi ndio hivyo ndugu yangu.
Ndio. Ila tuachane nayo yote.
Ndio.
Mzee, mimi bwana nina furaha kwanza ya hali ya juu.
Ndio.
Alafu nimejikamilisha kila kitu, niko sawa kabisa saizi. Niko sawa kabisa yani. Na mzigo hapa ndo nilikuwa nakuletea ili upeleke.
Ndio.
Kwa
100,000.
100,000 hiyo. Hesabu pesa. Usije ukaanza kunikimbilia bwana haijatimia sijui nini.
Mswahili mbona anafika mbali bwana? Bwana, mpaka hapa ulipofika umemaliza kazi.
Sawa sawa.
Umemaliza kazi Mswahili.
Ndio.
Niache mimi niende hapo nikawape pole. Nikirudi mimi nawakilisha huu mzigo.
Yaani mzee wangu nikwambie mimi wajua ili swala kweli, yani mimi nahitaji mke, nataka yule mwanamke nimpate, alafu shida yangu kubwa kaka yake siku moja pale limshuke. Umenielewa? Watu pale wakiingia mlisema hoi, mbona utoa? Yaani hicho ndio ninachokitaka haswa. Sawa mzee wangu.
Ndio, sawa sawa kabisa unaosema.
Yaani Hayo yote sawa. Alafu pia jingine, ile siku ya harusi ile, yani ninachokitaka siku ya harusi, kuna wale wazee wale wa kule chini.
Unaona sasa? Wewe una kimuhemuhe. Hicho kimuhemuhe.
Ah, sasa
Mipango inapangiwa ndani. Nje mnatekeleza. Sasa tutapangia hapa barabarani mdogo wangu kweli? Tutakaa nyumbani. Mipango mnapangia ndani. Mkitoka nje mnatekeleza. Sasa hatuwezi kupangia hapa barabarani.
Ah, basi nimekupata.
Eh? Twende bwana.
Mradi umezidi sasa.
Mambo yote yamekwisha kabisa. Mambo yote yamekwisha.
Nadhani mmenielewa. Mmenielewa?
Sawa sawa.
Narudia tena. Hili jambo ni jambo muhimu sana na linahitaji tahadhari ya hali ya juu. One mistake inaweza kuwaponza mkapoteza maisha yenu, lakini baya zaidi inaweza kukuta hata si wengine tunakuwa tunahangaika, hatuishi kwa raha kwa uraiani. Sawa? Lakini kingine kubwa sana, hakikisheni mnafuata muda, mnaheshimu muda. Mnaweza mkachelewa kwa dakika 5, mkawa kwa dakika 5 mkakuta kile ambacho mlikuwa mnategemea mkakuta kimebadilika. Saa fulani, saa fulani mnafanya kazi, saa fulani, saa fulani mnafanya kazi. Sio swala la kupoteza muda usio, hapana, sitaki kitu kama hicho. Sawa? Sawa. Sasa labda tu niwapeni ramani ilivyo. Nataka mwanze pale kwa bibi. Ingieni pale, fanyeni vitu vyenu, baada ya hapo sasa mnaweza kuendelea katika sehemu nyingine katika mtaa ule. Okay?
Sawa.
But one thing, in case of any problem, please, please, tuwasiliane. Hakikisheni tunawasiliana kwa simu kujua mimi naweza kuwashauri kitu gani. Lakini naamini na hakika mtafanya kazi kufuatana na jinsi ambavyo nimewafundisheni. Sasa mimi kupata simu yote au habari yote ambayo itakuwa mbaya kutoka kwenu. Okay?
Sawa.
Ah, mnaweza kwenda.
Halo. Unasema?
Hello? Nini?
Halo? Halo? Eh?
Hello. Hey, mambo vipi? Poa sana. Yeah. Misha nasemaje huko? Si unajua tena bosi yule alizingua nini, mmeusho kibao, misha yenyewe niliyopanga haikuenda kama ilivyotakiwa nini. Eh. Okay, poa poa, haina noma. Okay, poa. Nani?
Sasa mzee wangu, labda nikueleze kitu kimoja. Mpaka hapa nilipofikia ndoto zangu zote kiukweli naona zimefeli. Sina jambo moja ambalo litakalofanikiwa.
Kwa nini unasema hivi?
Yaani kwa kifupi, leo nimepigiwa simu na yule mwanamke ambaye nilokupa zile pesa usipeleke. Kanipigia simu, yeye alichoniambia moja kwa moja na kaongea kwamba ni mtu ambaye anaongea, unamuona kabisa huyu ana haraka na tukio labda limetokea. Umenielewa? Yeye anachoniambia bwana, mimi yeye na familia yake yote kwa kifupi wametekwa, na kikubwa kinachohitajika ni pesa. Na mimi sina pesa hivi mzee wangu, na pesa zinazotakiwa chungu nzima. Hivi mimi nitafanikiwa vipi mzee wangu juu ya masuala haya?
Ina maana yule mchumba wetu na familia yake imetekwa?
Ndiyo mzee wangu, yani wametekwa wote, baba yake, kaka yake, yule ambaye alikuwa ananichukia, wote wametekwa. Na kikubwa nilichoambiwa zinahitajika pesa ili aweze kutoka. Mi pesa nitaitoa wapi? Hiyo nilokupa tu nimepigana, nimehangaika huku na kule mpaka nimeipata. Sasa saizi hizo pesa zinazotakiwa sijui milioni ngapi, kama mimi nitazitolea wapi maskini yangu?
No. Pole sana bwana Mswahili.
Asante mzee wangu. Ila nimechanganyikiwa
kweli. Sasa bwana Mswahili, bwana mimi kama unavyoniona nimekuwa mtu mzima hivi sasa. Kazi toka nimestaafu mwaka huu wa pili, niko hapa hapa nyumbani riziki kitano. Mara nyingine hata wewe kijana wangu ndio unanisaidia maisha yangu. Kipesa kwa kweli sina uwezo wa kusaidia. Ila nilikuwa na wazo moja. Kuna mali kwa msituni inaitwa Tunu. Imekaliwa na majini huko porini. Na huo msitu wenyewe unaitwa msitu wa Tunu. Mimi nisingejua, nina rafiki yangu mimi anaitwa Bwana Kame. Akanambia Bwana Msisiri, hapa. Bwana Msisiri, twende msituni, kuna mali, kuna tunu. Tukiipata hii tunabadilika, sisi tena tutakuwa wazee. Ila masharti yake tukatoe kafara. Ah! Bwana, nilivyosikia ile kafara mimi roho pa. Mimi nikamkatalia katakati na bwana, nikamwambia mimi sitaki, sitaki. Nilivyosikia ile kafara tu nikakataa, manake makafara sio mchezo. Kumbe yule bwana nia na madhumuni anitoe mimi kafara. Alitaka kuniua mimi kwa manufaa yake.
Kwa hiyo yani kumbe hiyo yote kukwambia bwana kuna kafara na nini, lakini mtu akukutoa kafara ni wewe. Kwa hiyo shida yake akuue wewe, ili
Aniue mimi atajirika yeye. Sasa kumbe yule bwana mimi alitaka kunionea tu aniue. Kinachotakiwa kule kwenye mizimu sio kitu kikubwa. Aka ukiwa na nafaka, una mchele wako, una kunde, una chooko, basi ukienda navyo kule, ukiwakabidhi ile mizimu ikifurahi, unaipata hiyo. Ila mwiko wake usikae chini wakati uko kule mizimu kule, usimame. Kuna maneno nataka uyaseme pale, uwakabidhi zile nafaka. Unaipata hiyo mali. Hizo bwana mali, hiyo mali ukipata hiyo ndugu yangu, unamaliza mambo yako yote mpaka tena utakuwa tajiri kabisa, hata kwangu wewe ufiki. Sasa bwana, kama uko shujaa na umekubali hiyo, nikupe maelekezo uende huko. Huo bwana mimi ndo msaada wangu bwana.
Sasa mzee, yani ukifika kwanza kule na hiyo mitama na nini, yani ile mizimu yani unaonana nayo ndo anakupa ile mali au inakuwaje kwaje kwanza?
Ninachotaka kwanza wewe ukubali. Umekubali? Jasiri? Mimi maelekezo nakupa, sina matatizo bibi. Aka.
Wajua nini mzee? Mimi sina neno. Yaani kikubwa mimi niko tayari nipigane kadri ya uwezo wangu. Yule mwanamke nimpate na hizo mali nipate nifanikiwe.
Huo sasa ndo ushujaa.
Sawa.
Umesikia bwana? Huo sasa ndo ushujaa niliotaka mimi. Sasa kwa leo haiwezekani.
Uamke. Mimi nitakuelekeza moja moja mpaka ukifika kule. Nitakuelekeza tu. Ukifika kule ndugu yangu, ukitekeleza kama haya ninayokuambia mimi, mambo yako safi kabisa. Hizo pesa utazipata, utatoa huko na nyingine zitabaki, utakuwa tajiri mkubwa sana ndugu yangu. Hiyo mali hiyo mali kweli kweli bwana Mswahili. Ila sasa ukikosea haya nitakayekwambia mimi bwana, umekwenda tofauti na nitapokueleza mimi, mali ile huwezi kuipata na wewe utayayuka. Hiyo mizimu haina mchezo. Sijui umenielewa bwana.
Sawa, kwa sababu mzee mimi nina shida na yule mwanamke, lazima nimuonyeshe jinsi gani ninavyompenda na ninavyomhitaji. Nitapambana mpaka nihakikishe nafanikiwa.
Sawa sawa, huo ndio ushujaa. Wewe shujaa bwana.
Kijana vipi? Unaitwa nani jina lako? Unaitwa Kanji, sio? Naomba usikize kwa makini sana na usiogope. Wewe na wenzako mtatumwa kwenda katika milima ya Tunu, katika msitu wa Tunu, kwenda kuchukua hicho kinachoitwa Tunu. Lakini anayepaswa kurejea hapa akiwa na Tunu ni wewe peke yako. Na hiyo ndio bahati ambayo umeipata. Kwa ukifanya vizuri na kurudi hapa sawa sawa, basi muda si mrefu utaruhusiwa kurudi ili uende kwa na familia yako. Tumeelewana? Na narudia tena kwamba uhai wako uko katika utii wako kwa haya maelekezo ambayo nimekupa. Sawa kijana? Hebu letee mwingine huko.
Ndio.
Wewe jina lako nani?
Mimi hapa na mimi na Charles.
Sawa. Sikiza kwa makini. Tulia, usiogope.
Sogea mbele hapo.
Wewe na familia yako mtaendelea kuishi duniani iwapo tu utaungana na mimi na kufuata maelekezo yangu kwa umakini.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Tuko pamoja? Uko pamoja na mimi?
Sawa sawa. Ndio.
Utatumwa na vijana wenzako kwenda katika misitu ya Tunu. Kule kuna kitu kinaitwa Tunu, utaenda kuchukua kwa ajili ya kuleta hapa.
Tunu.
Ndio.
Ndo wapi?
Utaelekezwa kila kitu bila matatizo. Lakini tujue kwamba hicho kitu uende kuchukua tunakuleta hapa, hapana. Ni kitu ambacho kinahitaji nguvu, ujabali. Unataka ujitoe mhanga kwa ajili ya kitu hicho mpaka uje nacho hapa. Kinyume cha hapo, wewe na mama yako mzazi roho zenu zitaangamia. Okay?
Ndio.
Umesikia? Nakukabidhi silaha hii kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa mimi utumie kwa njia yote nyingine zaidi ya kwenda kujitahidi kuleta kitu kinaitwa Tunu hapa. Sawa?
Kwa kule na nani natumia hii panga.
Utaelekezwa yote, lakini la kwanza ni kwamba umekubali kitu hicho. Na kama nilivyokuambia kwamba ukienda kinyume na hicho, wewe na mama yako mzazi ambaye unajua anakupenda na unampenda sana, mtaangamia hapa katika dunia. Wewe usifanye chochote kingine, sawa sawa, ufanye chochote hii ni kwa ajili ya kwenda kuchukulia Tunu, hamna kingine zaidi yake. Sawa?
Sawa.
Rudisha, peleka lete nyingine. Umenielewa vizuri? Sitaki utani katika jambo hili. Kinyume cha hapo viungo vyako vitabaki kuwa sasa wanyama kule polini. Sawa? Haya, peleka ndani haraka. Peleka. Haraka. Tulia. Tulia kijana. Niangalie kwa makini. Na imani unapenda sana familia yako, si ndio? Una baba yako na mama yako na ndugu zako, najua unawapenda sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wao unajua wanakupenda sana.
Ndio.
Sasa kama kufuata maelekezo yangu vizuri na kutimiza wajibu wangu ambao nakupa kwako, huu ndio utakuwa mwisho wa kuiona familia yako. Na familia yako itakuwa mwisho kukuona ukiwa hai.
Nakutaka uende vijana wenzako katika msitu ya Tunu. Ukachukue tunu ulilete hapa. Umeelewa? Na huo ndio wokovu wako peke yako. Lakini wewe peke yako ndio ambaye unatakiwa kurudi mpaka hapa na kuleta hicho kitu. Ukinifikishia hapa kitu hicho, muda ule utakuwa uko huru na kwenda kuungana na familia yako. Kinyume cha hapo, wewe na familia yako hamtaona jua likitoka wala likizama.
Tunu ndo wapi?
Utapata maelekezo yote vizuri na kwa kina na watu ambao utakwenda nao huko. Lakini mind you, wewe peke yako ndio unatakiwa urudi hapa na hicho kitu cha tunu. Umeelewa?
Ndiyo.
Haya, peleka huyo. Peleka haraka. Umeelewa nilivyokuambia? Nasema umeelewa nilivyokuambia. Umeelewa? Umeelewa? Nataka wewe peke yako ndio uje na tunu hapa ndani. Okay?
Ndio.
Haya, peleka huko. Haraka. Fine.
Oya oya. Mimi siendi popote. Kama mama, kama dada, kama nani, acha afe. Mawe yenyewe mimi sijui mawe sijui nini, mimi naenda huko msituni, mimi naenda kutafuta sijui nini ninachoenda kuchukua. Sijui ni nini.
Sikiliza nikwambie. Angalia umetoka wapi mpaka dakika hizi uko hapa. Na huku umemfuata nani? Sawa? Hizo habari za kurudi mimi siwezi kurudi.
Hata kama bana. Hata kama kwenye kufa hamna mtoto wa kiume wala wa kike.
Oya oya, hebu acheni kurumbana bwana. Nyinyi mnafahamu huku sisi tumefuata nini? Alafu mnakuja mnarumbana rumbana tu. Cha msingi tuingieni msituni tujue kitu gani ambacho tumeletewa huku. Wengine tuna familia tumeziacha.
Pointi ya maana ndio hiyo. Sio mambo ya kwanza kuja kulumbana hapa. Unasema wazazi kama wazazi bora wafe bora nini? Hiyo itakuwa sio akili. Au wale sio wazazi wako. Tumetoka umbali gani mpaka tumefika hapa? Sasa hivi ndo nasema utarudi utafanya nini? Hiyo itakuwa sio akili. Cha msingi tukae tujadiliane nini kimetuleta hapa, tuweze kufanikisha jambo lililotuleta hapa, tuweze kuondoka. Sio mambo ya kuja kugombana gombana hapa, itakuwa haileti maana.
Maisha yenyewe kama hivyo yanavyoenda.
Maji haya.
Afadhali tu tubaki wote.
Kuna hiyo na wenyewe pembeni basi maji ya kunywa haya.
Mambo gani hayo bwana, tutangushana.
Sogea basi, sogea nipite.
Oya, acheni basi kelele.
Yaani
Jamii kama si wewe tena mi nani aniliwaze mimi? Kama si wewe tena mi nani aniliwaze mimi baby, moyoni ninahuzunika, machozi yananibubujika, sina pa kushika, kwangu patashika, sina pa kushika, kwangu patashika. Mateso ya mapenzi hayana mazoea, weni wangu mie nimekuzoea, I'm sorry, ninakiri kwako nimekukosa.
Usikae kimya.
Kausha bwana.
Mwache.
Vitu vingine ndio vya kichawi hivi hapa hivi.
Sasa wewe unataka umpige ili wa nini?
Hivi ndio vinatuharibia safari.
Mwache, sawa, mwache.
Tena tushapita.
Afadhali kimvuli.
Bosi mara upupu
Sasa wewe polini upupu kwa kuuliza.
Nimechoka mimi.
Swala sio kupumzika, swala njaa.
Ungekuwa msimu wa maembe rafiki yangu, maembe huu. Na hata embe za kusingiziwa humu.
Embe lile kule. Embe la kusingiziwa.
Ah, yapo kadhaa bwana. Tutafuna
Mwenye fimbo nani? Mkali. Anatosha mimi. Tafuta basi kidogo. Shika embe, sio unalembua tu. Wakufa na njaa.
Shumtu kwamba unafanikiwa unarudi nyumbani, utaenda kufanya kitu gani nyumbani?
Yaani kwanza kama mimi,
Utafanya sherehe au vipi?
yaani lazima nichinje ng'ombe.
Lakini safari
Nitaagiza wagogo wote waje tusherehekee.
basi sema baridi tu ndio maisha. Mama wangu huko mimi saizi ananitafuta nani? Saizi analia vibaya kishenzi rafiki yangu. Kwa ajili ya vitu vya ajabu tu rafiki yangu. Sielewi mimi binadamu rafiki yangu sijui tunakosea kitu gani.
Najua katika maisha lazima ukutane na misukosuko ya maisha. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa kiume. Na mwaza mama baada uwaze kitu kilichokifuata polini.
Kwa sababu mamangu hamna mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi yangu mimi. Unaelewa? Yaani mamangu, dada yangu, hamna mtu yaani wadogo zangu, hakuna watu mtu ambaye anamtegemea katika familia yetu zaidi yangu mimi.
Oya, oya, wangu mnaona mvua hii. Kama vipi bora tusonge mbele, tukute mbele kuliko tukute hapa tunapokaa.
Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sitaki utani katika jambo hili. Kinyume cha hapo viungo vyako vitabaki kuwa ni kitu ambacho kinahitaji nguvu, ujabari. Kuna taka ujitoe mhanga kwa kitu ambacho kuja nacho hapa. Kinyume cha hapo, wewe na wazazi wa kuangamia. Nadhani umeelewa. Umeelewa? Umeelewa? Sasa kama umefuata maelekezo yangu vizuri na kutimiza wajibu wangu ambao nakupa kwako, huu ndio mwisho wa kuiona familia yako na familia yako mwisho kuona ukiwa hai. Lakini anayepaswa kurejea hapa akiwa na tunu ni wewe peke yako, na hiyo ndio bahati ambayo
Kwa hiyo hitimisho la safari yetu inawezekana ikawa hapa. Sawa? Lakini kwa lolote mnatakiwa kwanza mnisikilize mimi kwa sababu mimi ndio niliagizwa kuichukua ile tunu.
Hiyo tunu nimeambiwa nichukue mimi.
Sikiliza kwanza, unaenda wapi? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Hebu nisikilizeni. Tulia basi wewe, tulia bwana.
Hii tunu nimeambiwa nichukue mimi. Sasa mimi nitulie mimi nini?
Umeambiwa chukua wewe. Hebu nisikilize kitu kimoja, nisikilize kitu kimoja. Mimi yule mzee yule kanipa hadi hili hapa hili. Sawa? Kwa ajili ya kazi hii. Kajua kwamba mimi ndio mwenye ujasiri na nina uwezo wa kufanya hii kazi. Wewe mtoto wa mama kama una uwezo wa kuja kunani?
Hilo kakupa chambo tu.
Oya, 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 msikilizeni bwana. Kama ungekuwa na ujasiri basi ungekuja peke yako.
Wewe vipi?
Acheni mambo yenu bwana, msitaki kunisumbua.
Ah, usizingue.
Sasa mimi ndo nimeagizwa hiyo tunu.
Hii nachukua mimi sasa.
Hebu subiri. Sasa tutaona hapa.
Poa.
Oya, mnajua nini?
Mimi ndo nimeagizwa hiyo tunu nije hapa nichukue.
Subirini basi.
Ndio nimeagizwa mimi nije nichukue hiyo tunu.
Poa, tutaona basi mtoto wa kiume nani hapa.
Sikilizani sasa tuongee.
Hapa kila mtu ndo ameagizwa tunu. Wewe umeagizwa, huyu naye ameagizwa. Kwa hiyo la kwako wewe la huyu hapa ni lengo moja. Cha msingi
Yaani hapa kazi yetu ni moja.
Wewe usiongee kitu kama hicho. Hebu subiri wewe. Usiongee.
Usinizingue bwana.
Tulia bwana, tulia.
Nini bwana?
Kwa nini wewe? Oya.
Nini sasa? Wewe unataka kufanya nini?
Oya, acheni mambo ya nini?
Ah, wewe unataka kufanya nini?
Nani kaagizwa tunu hapa? Nani kaagizwa tunu?
Mimi hapa. Mimi takiwa niondoke nayo tunu.
Hebu tulia bwana, tulia.
Acheni ugomvi bana.
Acheni mambo yenu, mambo yenu ya kijinga hayo.
Tuchukueni vitu tuondoke. Oya nyie,
Wewe vipi?
Wewe vipi wewe?
vipi tumekuja wote tuchukueni
Tunu takiwa
Wewe umeagizwa
tuondoke.
nichukue mimi.
wewe, umeagizwa wewe tunu. Umeagizwa wewe tunu.
Kaagizwa nani sasa? Kaagizwa nani sasa?
Acha mambo yako dogo ndijue.
Wewe usinzi.
Utapasuka, utapasuka umesikia?
Ah, poa, poa, wewe nipasue lakini lazima niondoke nayo hii.
Wewe bwege nini wewe? Au unachukulia sipo sipo, si ndio?
Poa, mimi bwege. Wewe vipi?
Oya, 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 subiri kwanza. Ina maana nyie tumetumwa tuje kupigana, tumetumwa kuja kuchukua tunu.
Sasa mimi ndo naongea hivi, naongea hivi. Mtoto wa mama kama huyu hapo hawezi kuchukua hivi.
Poa.
Mimi ndo nitakayeondoka na itunu kwa sababu mimi yule mzee yule kanikabidhi, unaona?
Poa.
Kanikabidhi yule mzee kwamba bwana wewe nenda.
Kakukabidhi wewe chambo tu.
Sawa? Wewe ndio utakayeongoza msafara.
Wewe chambo, wewe chambo tu, wewe chambo.
Mimi ndo nimepewa hili panga. Wewe bwege nini wewe?
Bwege wewe.
Mimi nakwambia hivi.
Apoa, mimi na wewe wewe uniambie kitu chochote, mimi nachukua hiki.
Mimi ndo nitakaondoka na hii. Sawa? Sasa mimi nakwambia, mimi ndo nakwambia.
Usizingue wewe.
Sikiliza. Wewe mama.
Wewe
Acheni mambo yenu, mambo yenu.
Angalia sasa mnagombana nini hapa?
Sasa mimi